Kuna mambo ambayo hayatakiwi kufanyika wakati wa kusherehekea mwaka mpya. Ni yapi hayo ambayo kama jeshi ama kama sheria inakataza na watu wanatakiwa wasifanye?
Kikubwa ni kusherehekea mwaka mpya kwa upigaji wa mafataki, uchomaji wa matairi, uwekaji wa miti barabarani kuzuia barabara zisitumike, uchomaji moto wa miti, kuweka kuni katikati ya barabara na kuwasha moto. Tunaharibu miundombinu ya barabara. Kitu hichi ni hatari. Hili ni katazo, tunaelekeza kwamba isifanyike. Lakini kwenye kumbi za starehe kwa wakubwa, kujaza watu wengi kuliko mahitaji ya kumbi inaweza ikahatarisha. Tutafuatilia kwenye kumbi kuona kwamba idadi ya watu wanaingia kwenye kumbi za starehe ni idadi ambayo inakidhi ukubwa wa ukumbi. Disco kwa watoto tunazuia kwa sababu ina athari. Matembezi ya watoto tunashauri yafanyike mchana na wawe chini ya uangalizi wa watu wazima wakati wanakwenda kwenye watoto. Tunapenda kukumbusha pia kwamba kwenye matembezi kwenye miji yetu tusiondoke wote tukafunga nyumba tukaacha bila kuwepo kwa mtu mwangalizi wa nyumba wakati wengine hatupo.
Ndiyo.
Kwenye ibada za usiku makanisa yametoa taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya. Kwa hiyo tuna taarifa za makanisa yote yatakayokuwa na ibada za usiku na yatakayokesha. Kwa hiyo tutapanga askari kama tulivyopanga wakati wa Krismasi kuhakikisha kwamba kwenye maeneo ya ibada kunakuwa na ulinzi, lakini pia askari wetu wa usalama barabarani watakuwepo barabara. Katazo jingine tunalolitoa ni kuendesha magari tukiwa tumelewa wakati wa sikukuu, kwamba tuzingatie sheria, tuheshimu waendeshaji wa vyombo vya moto, tusiendeshe vyombo vya moto tukiwa tumelewa. Upandaji wa pikipiki tukiwa abiria watatu wanne ni hatarishi kwa maisha yetu, kwa sababu tunamfanya dereva akose balance. Haya ni baadhi ya mambo ya muhimu ambayo tunatakiwa tuyazingatie kuelekea kwenye kipindi cha sherehe za mwaka mpya.